Utupaji taka ovyo. Yaani mpaka leo bado kuna mtu anaweza akanywa chupa ya maji afu anarusha tu dirishani, wala hana wasiwasi. Mpaka leo kuna watu ambao pamoja kwamba rambo zimekatazwa, atachukua kamfuko fulani ka plastiki, akishakula anajifanya tena. Ukitaka kujua ni dhambi, unaweza kumkuta mtu anatembea na anapiga mkono kabisa ta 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 ta, alafu chup, unaona tu karatasi kimedondoka, sasa hii kimetoka wapi? Lakini maana yake kwa dhamiri yake na kwa akili yake amekusudia kuchafua mazingira, lakini anajifanya kwamba kama haonekani. Kwa anajua akitupa hivi utamwona, unaona yuko busy kabisa, anatembea cha, anaachia hapo, uso mbele, haangalii nyuma. Ni uharibifu. Hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Huo ni uharibifu. Tuna wengi ambao wamefanya uharibifu aina mbalimbali. Tuna wengi ambao wanakata bila kurudisha. Na hata hapa labda niulize, wangapi wamepanda miti katika miaka 3 hii? Japo miti mitatu. Yaani wameweza kupanda katika miaka 3 iliyopita. Wale wenye maeneo, hatuwalaumu vijana kama bado unaishi nyumba ya kupanga, alafu tukuulize unapanda mti, unapanda kwa nani? Wewe huko hiyo hakuhusu. Lakini wale tulio na maeneo, wangapi wamepanda miti? Amen. Mungu akubariki sana kama umepanda. Kwa kupanda kwako miti unarudishia pale ambapo umefanya nini? Umetoa. Maana unapoishi una mlango, una kiti, una meza, maana yake umetumia. Kwa kurudisha unaendelea kuitunza dunia. Kuna mfano mmoja. Ni habari ya miti mitatu ambayo ilikuwa iko porini. Miti mitatu ilikuwa kwenye msitu na ilikuwa imeendelea kukua na imekaa kwa muda mrefu kwenye huo msitu. Baada ya muda hii miti ilikuwa inazungumzana. Hapo unaweza ukajiuliza kwamba hivi miti inazungumzana, lakini inawezekana inazungumzana. So unasikia ikifanya chwa wa kule ni kuzungumza, labda tu hatuna jinsi ya kutafsiri undani. Sasa hii miti mitatu ikawa inazungumza. Mtu wa kwanza katika kuzungumza ukasema, sasa tumekaa kaa sana hapa, lakini najua kuna wale watu wanaokata na watakuja kutukata. Sasa mimi nikikatwa, nikiondolewa hapa, ninatamani sana niende nikatumika kutengeneza sanduku la kutunza mali za thamani, hasa dhahabu, ili hizo dhahabu zikifungiwa, mimi basi wakati wote ninakuwa nimezungukwa zungukwa na dhahabu, ninazitunza dhahabu, lakini dhahabu ziko ndani yangu. Wa pili naye akasema, mimi kwa kweli kama nikitolewa kutoka hapa, ningelitamani sana nikatengenezwe mashua kubwa ile nzuri ambayo wafalme wanaitumia, ili kila wakati wafalme wakipanda wakitoka nchi moja kwenda nyingine, na mimi niwe ninaendelea kuona na kuvinjari kwenye bahari na kuona nchi mbalimbali. Yule watatu akasema, mimi nibakie hapa, nataka niendelee kuwa mrefu sana, matawi yangu yawe juu sana, ili watu wakija hapa wakiangalia hivi wayaone matawi yangu, na juu kabisa kwenye kilele waone mbingu, ili wakumbushe kwamba kuna Mungu aliyewaumba huko juu mbinguni. Siku zikapita. Baada ya muda ule wa kwanza ukakatwa. Ulipokatwa, jamaa aliyeukata akaenda kutengenezea sehemu ya kuwekea chakula cha ng'ombe, ile food trough. Akajenga akakatakata sehemu ya kuwekea chakula cha ng'ombe. Ule mtu akasema, oh, mwisho habari yangu mimi tena dhahabu sikutani nayo hapa, kila siku ni harufu ya kinyesi cha ng'ombe tu ndio nitakachokutana nacho, kuisha habari yangu. Akakaa. Yule wa pili naye ukakatwa. Ulipokatwa, jamaa wakaenda kutengeneza kamashua fulani kadogo kakuvulia vulia samaki hapo kuvuka kwenye ziwa, ndio alichotengeneza. Akasema, oh, kuisha habari yangu, kutembea nchi mbalimbali haimo tena, wala wafalme kupanda. Oh, kamashua sasa, kamashua kama haka nimeishia hapo, kuisha habari yangu. Ule watatu ukaendelea kubaki, kwa sababu sema nataka niendelee kukua ili watu wakija wanione. Baada ya muda ikatokea mama mmoja akawa mjamzito. Alipokuwa mjamzito akaenda nyumbani kwao. Kufika nyumbani kwao, nyumba zote zimejaa, hana mahali pa kuweza kuingia. Yeye na mume wake kuhangaika hangaika, mwisho akaishia kwenye zizi la ng'ombe. Kwenye zizi la ng'ombe wakatandika, akasema hapa kuna jinsi, inabidi azaliwe hapa. Kakazaliwa katoto Yesu, kakawekwa kwenye sehemu ya kulea ng'ombe. Yule mheshimiwa akafurahi akasema, oh, kumbe mbona watu wamekuja na zawadi na manemane na nini? Inawezekana niliyembeba sio kawaida, kumbe nimebeba mtu wa thamani, mfalme kama nilivyotegemea kwamba nifanye nini, mimi nibebe kitu cha thamani. Thamani zimekuja, watu wametoa thamani, mali zao, manemane, uvumba. Oh, kumbe nimebeba kitu cha thamani, na zawadi zile, dhahabu ile nimeipokea kwa jinsi nyingine. Yule wa pili anatokea mtu mmoja, mwana wa Mungu, anapita huku na huko, anahubiri, anafundisha, anahubiri, anafundisha. Alipomaliza kufundisha, akachukua wanafunzi wake wakaingia kwenye ile mashua ndogo, wakavuka kwenda upande wa pili. Walipokuwa Kafungiza kuja maji yakaja. Maji yakaanza kuingia kwenye mtumbwi. Jamaa akasema, "Oh, tunakufa. Bwana mkubwa, tunaangamia. Bwana mkubwa, tunaangamia." Wakamwamsha. Wakamwamsha, ni nini? Sasa maji yanaingia, tunaangamia. Akasimama, akaituliza bahari. Bahari ikatulia. Hey, yule jamaa, yule mbao ile ya yule mashua akasema, "What? Huyu jamaa huyu ni mwenye mamlaka kubwa kuliko wafalme wengine. Maana kama ananyoosha mkono na maji yanatulia, huyu, oh, kumbe mimi nimembeba mfalme wa wafalme. Afadhali nimekuwa mahali hapa, nimebeba aliye na mamlaka iliyo kubwa zaidi. Yule watatu kwa bahati yake alikatwa. Sehemu yake ilitumika kama kuni. Lakini kwa bahati sehemu iliyobaki ikatumika kutengeneza msalaba. Na msalaba huu ulipotengenezwa, Yesu alipofikia wakati wa kuwambwa, akawambwa kwenye msalaba huo ambao jamaa alikuwa anasema kwamba watu wanione nikiwa na fahari yangu. Kupitia kwenye msalaba watu wakapiga piga kifua, wakalia, ole mimi, ole mimi. Lakini ikawa kutokea hapo akabaki kuwa alama ya ushuhuda wa ukombozi wa watu waliomwamini Kristo, kwamba kupitia Kristo, kupitia msalaba ndipo ukombozi wa watu wake unapopatikana. Tangu wakati huo kila watu wakiona mbao ule wanakumbuka kwamba oh, kweli kupitia mti huu Kristo aliuawa na sisi tulikombolewa. Mungu alipatanisha ulimwengu pamoja na yeye kupitia kwenye mti huo. Mpendwa ndugu yangu, sisi ni miti inayotembea. Mmoja uliomba kupata dhahabu ukambeba mwana wa Mungu. Wa pili ulitamani utembee nchi mbalimbali ukambeba Kristo mtuliza bahari. Watatu ulitamani ubakie kuwa ushuhuda watu wamuone Mungu, ukaishia kuwa msalaba. Wewe mti unaotembea unaomba kuwa nini baada ya maisha? Maana kukatwa utakatwa, hakuna anayebaki huko, labda Yesu arudi. Lakini asiporudi tukiwa hai lazima tutakatwa. Ukikatwa unataka uwe nani? Sio swala kuwa nani. Ungekatwa leo wewe ni nani? Maana unajua mwenyewe ni mti unaotembea. Wewe ni nani? Unajijua mwenyewe. Ni mti wa namna gani? Ni mti utakaotengeneza mahali pa kumpokea Yesu? Ni mti ambapo Yesu atautumia kuendelea kuwahubiria na kuonyesha miujiza yake? Ni mti ambao utabaki kuwa ushuhuda kwa wengine kwamba Kristo ndiye mkombozi wa dunia? Ama wewe utakuwa mti utakaotengeneza jeneza? Au utakuwa mti ambao utakuwa ni wa kuchomewa? Unajua kutakuwa na kuchoma. Au utakuwa mti ambao kazi yako wewe ni kuchoma wengine? Maana inawezekana unawachoma hata sasa, kwa unajiandaa kuendelea kuchoma. Utakuwa mti wa namna gani? Vitu vyote vinatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake, na utukufu una yeye milele na milele. Ni utukufu wa namna gani ambao unatokea kupitia katika maisha yako? Mimi ni mti ambao najua wakati fulani utakatwa. Wewe ni mti ambao wakati fulani utakatwa. Je, utakapokatwa unaacha alama gani? Lakini pia kwa miti ambayo ni utunzaji Mungu aliotupa, unaitunza kwa kiasi gani? Usitie shoka katika mti, maana huo utakufa kwa matunda. Ni heri katika maisha yetu tutumike na tutumie sawa na kusudi lake. Tuvune kinachostahili kuvunwa, tutunze kinachopaswa kutunzwa, tutumie kinachostahili kutumiwa, maana Mungu ametuita kama mashahidi na mawakili wa siri zake. Amani, uweza na ukuu wake vitutawale sasa na hata milele katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Yesu ndiye kiongozi wangu, kufuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye Baba yetu, muumba na mkombozi wetu.
Kwako Mungu kuna uweza, kwako kuna mamlaka, kwako kuna ushindi. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi uliyotupa kusema nasi kwa njia ya neno lako, kwa ajili ya utunzaji wa uumbaji wako na mazingira yako. Tunakuja mbele za uso wako jinsi tulivyo, Mungu mtakatifu, tukikusihi utusamehe na kututakasa kwa nguvu ya neno lako. Uweza na mamlaka yako Mungu ikaendelee kuonekana katika njia na mapito yetu. Bwana Mungu, tunakuja kwako jinsi tulivyo, tukikusihi utusamehe Bwana, tukikusihi ututakase e Mungu mtakatifu, tukikusihi uachilie Bwana pale ambapo tumekwenda kinyume na mpango na kusudi lako katika uumbaji wako. Kama wanadamu e Bwana, tumetanguliza nafsi zetu na nia zetu na tamaa zetu. Tumekutenda dhambi katika uumbaji wako, tumekukosea Mungu katika uumbaji wako, tumekuwa sababu ya maumivu na uchungu katika dunia. Hata nyakati hizi Bwana, wengi tunajua kwamba tunapita katika kipindi cha ukame usiotegemewa. Mvuli imepita Bwana, hakukuwa na mvua za kiwango tena ambazo zimeleta mazao. Masika ndio iliyoko mbele yetu, lakini hata sasa bado hatujaiona mvua. Watu wa dunia wanawaza kwenda kutambika ili mvua ije, wanaendelea kukutenda dhambi. Kwa mawazo yetu Mungu tumeendelea kufanya sio kustahili. Tunaungana pamoja na Wakristo wengine ndani ya dayosisi hii na maeneo mengine mbalimbali. Tunakusihi Mungu mtakatifu utusamehe. Wewe Mungu unayeachilia uachilie, maana hakuna awezaye kustahili kusimama mbele za uso wako kwa haki yake mwenyewe. Maneno ya vinywa vyetu, mawazo ya nafsi zetu na matendo ya nafsi na miili zetu, Mungu inakutenda dhambi kila wakati. Tumekuwa wa kwanza kutia mundu katika miti na uumbaji wako. Tumeharibu Bwana, tumeharibu. Tunakiri ya kwamba tumeharibu, na tena haya tunayopokea ni haki yetu, maana tumeharibu. Lakini wewe si Mungu wa kutesa na kuhukumu. Nakusihi utusamehe. Iangalie nchi Bwana, ukaachilie kwa upya neema yako. Achilia Mungu kwa upya neema yako juu ya nchi. Tunakusihi Mungu usituadhibu kwa makosa yetu. Ni kweli tunastahili, lakini kwa kuwa Kristo ulikubali aje afe, anauendea msalaba mahali petu, nakusihi Mungu na akachukua na manyonge yetu. Achilia anga yako e Bwana, mvua ikanyeshe, mazao yakawepo, ili tusije tukakutenda dhambi kwamba hatuna chakula. Ni Mungu gani huyo asiyetujali? Tena tusije tukakutenda dhambi kwa kuiba Bwana, maana njaa ikiingia tutaiba. Sio kwa kutenda dhambi kwa kuuza mili, maana njaa ikiingia huondoa akili na upofusha nafsi na imani. Nakusihi Mungu kwa ajili ya taifa letu, utuangalie kwa huruma yako. Mungu utufundishe kwa upya kutunza, lakini pia kutumia. Simama katikati yetu Bwana Yesu Kristo, wewe uliyepatanisha dunia na Mungu, ukatupatanishe kwa upya sisi tusiostahili. Neema yako Kristo ikae kwa wingi katikati yetu, na pale ambapo hatustahili, najua kwamba Mungu utatupa kwa neema yako, na jina lako litukuzwe pasipo mwisho. Wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na hata milele yote. Amen. Mungu na furaha inaendelea kuwepo hata katika maeneo yetu ya Lushoto. Lakini wengi wanakata kwa tamaa, hawakumbuki kupanda, wanakula hawakumbuki kurudishia. Mungu anaitazama miti kama kiungo muhimu kwa ajili ya viumbe vingine, na ndio maana anasema utakapohusuru mji usitie shoka juu ya mti. Na katika miti hii, kwa bahati iko miti mingine isiyosogea na kuna miti inayosogea. Kuna miti isiyosogea, ndio hiyo tunayoitazama huko. Nakumbuka sana ndugu yangu mchungaji marehemu Mama Yohana alipoingia kwenye kitengo hiko, alikuwa na bidii sana ya kuitunza hii miti kiasi kwamba alikuwa ameiandika namba yote. Yaani ulikuwa ukipita unakuta namba 300 na ngapi, ilikuwa kazi yake, na chokaa anapita anaiandika. Labda nia yake ilikuwa ni kutunza miti hii inayosogea. Isiyosogea ni hii ambayo unaweza ukaiandika namba, lakini upande wa pili kuna miti inayosogea, na miti inayosogea ni wewe na mimi. Sisi ambao ni miti inayosogea ambayo tumewekwa katika bustani ya Mungu, Mungu alitukusudia mema, akatuweka mahali ambapo alitamani maisha yetu yawe ya kumtukuza yeye, ya kumshukuru, na kupitia uumbaji wake tuendelee kila wakati kubarikiwa sawasawa na neno lake. Zaburi ya 92 mstari wa 18 anaendelea kusema, kama miti iliyo kando ya maji wakati wote, Yenye ubichi. Mungu alitukusudia baraka, hakutuumba ili tuteseke wala tulalamike. Alikusudia kuona baraka katika maisha yetu. Lakini pia kusoma Yeremia 17 mstari wa 8 anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Ukisoma pia Isaya 61 mstari wa 3 anatukumbusha kuwa hata nyakati zilizo ngumu bado tunayo nafasi ya kumtukuza Mungu ikiwa tumemtumaini na kumtegemea Mungu kuliko vitu vyote katika maisha yetu. Utumiaji wetu, tunawekwa hapa duniani kama watunzaji, lakini sisi kama miti inayosogea, mara nyingine tumekuwa sababu ya uangamivu wa miti isiyosogea na viumbe vingine vingi. Jiulize katika maisha yako, kwa kiasi gani umekuwa mchanzo ama